Jana Singida Black Stars wenyewe wakaweza kuthibitisha hilo kwa kumtakia kila la heri kwa kuitwa katika kikosi cha Uganda The Cranes ambacho kinakwenda kucheza mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia. Na maswali yalikuwa ni mengi. Kwa nini Khalid Aucho acheze Singida Black Stars wakati akiagwa na kikosi cha Young Africans aliapa kwa maana hatocheza tena katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kutokana na heshima yake alionayo ndani ya kikosi cha wananchi ambapo walibeba mataji na kupitia moments nzuri wakiwa wote pamoja. Na nimepita tena katika page ya Singida hii leo, wameweza kumquote Khalid Aucho akiweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho aliwahi kukisema wakati akiondoka Yanga. Na Khalid bwana amesema ni kweli niliwahi kusema sitacheza tena kwa timu yoyote Tanzania, lakini baada ya kuona project ya Singida nilibadilisha mawazo. Mimi ni mpenzi wa ushindani na Singida ni timu yenye ushindani mkubwa, na mfahamu kocha Gamondi ambaye naye ni kocha anaishi kwenye ushindani. Hiyo ndio sababu nyingine kubwa iliyonifanya nikubali kujiunga na Singida Black Stars. Khalid Aucho amemquote kikosi cha Singida, kwa maana Singida, timu ya Singida imemquote maneno ya Khalid Aucho kwa kile ambacho amekizungumza. Ila humu nchini kuna watu sio wa kuamini.
Kwa nini? Uzuri mara zote nimekuwa nikiwaambia hapa.
Ndio.
Msimu uliopita kwa Singida Black Stars ulikuwa ni msimu ambao kwenye trial and errors za science tunaitaga pilot study. Mnafanya majaribio ya kitu fulani. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao tulikuwa tunarejea, tunakuja ligi kuu kivingine. Baada ya kutoka kuitwa Ihefu, tunakuja kuitwa Singida Black Stars, tukawa tunakuja kivingine. Ni msimu ambao tulisajili wachezaji wengi wazuri ambao kwa bahati mbaya sana lile kundi la wachezaji wazuri kuna sehemu lilishindwa kudeliver kwa vile ambavyo tuli expect, kwa sababu kuu moja tu, kulikuwa kuna mbadilishano wa makocha wengi sana. Tulianza na Patrick Aussems, bahati mbaya sana kwa Patrick ikashindikana. Baada ya Patrick timu ikaenda kwa Ramadhan Swanzurimo kwa muda, mpaka baadaye ikaja ikachukuliwa na Hamdi Miloud kabla ya kushtushwa na Young Africans kutuibia kocha kwenye kipindi ambacho tulikuwa tunafanya maandalizi. Lakini baadaye timu ikabaki kwa msaidizi David Ouma ambaye kuna kitu alikitengeneza kwenye timu. At least Singida ikaonekana inabaki kwenye misingi ya aina fulani. Tukashiriki kwa mara ya pili mfululizo nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania.
Wakanda bwana anatuletea story nyingi. Youth Master, ngoja tuhamie kwako.
Sasa mimi ndo namalizia washikaji.
Khalid au unatuletea story, unazunguka zunguka sana.
Ndo namalizia. Sasa mimi ndo namalizia sababu umeniuliza swali lako kwenye foundation, mimi ndo nakupa mtazamo wa club.
Ndio.
Kwa sasa tunapoelekea kwenye msimu huu, obviously tunahitaji wachezaji wengi wazuri.
No, okay.
Na wachezaji hao wazuri, nianza na Khalid Aucho. By the way, Khalid ni mmoja kati ya kundi la wachezaji wazuri ambao tumewasajili. Nakumbuka mara nyingi nimekwambia hapo kwenye kipindi chetu cha Kipenga kwamba Singida Black Stars msimu huu ndio itakuwa timu iliyosajili mchezaji mkubwa kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu Tanzania bara. And tumethibitisha kwa kwanza alikuwa ni Khalid, na bado wengine tuna Wonder Kid wa bara la Afrika ambaye siwezi kumtaja hapa mpaka klabu itakapokuja kumthibitisha mwenyewe baadaye. Lakini so far ni klabu ambayo tuna expect msimu unaokuja tutatoa ushindani mkubwa kuliko ule ambao tulitoa kwenye msimu uliotamatika. Ukianza kwenye aina ya usajili, lakini pia ukitoka hapo nenda kaliangalia technical bench. Tuna walimu watatu ambao wana experience kubwa ambao wanaweza akashare experience. Una Miguel Gamondi ambaye yeye obviously ana mafanikio ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania kuna sehemu ambayo amefika kwa ukubwa. Amecheza nusu finali ya CAF Champions League akiwa na kufundisha klabu kama Wydad Casablanca, lakini pia amekuwa na mfululizo mzuri na klabu ya Wydad kwenye baadhi ya matukio makubwa ya bara la Afrika. Ukitoka hapo, msaidizi wake Moussa Sow ambaye wameshare experience hiyo, ana ufahamu mzuri wa soka la Western Africa, lakini pia ana ufahamu mzuri sana na soka la Northern Africa. Unatoka hapo na kuja kumpata David, ambaye David yeye ana offer experience ya mpira wetu hapa kwanza kwa msimu uliopita, which anaenda kushare experience na Miguel hasa kwenye mazingira ya kudumu na timu ambayo nje ya uwanja haupati support kubwa, una expect mazingira ya ndani ya uwanja ya kubeba. Gamondi amefundisha Yanga, nje ya uwanja wanakubeba. Amefundisha Wydad, nje ya uwanja mazingira yanakubeba. Ouma ametoka Kenya, amekuja Coastal Union. Baada ya hapo ameishi na Singida msimu uliopita. Kwa hiyo Ouma ana share experience ya namna gani ya kuishi na timu katika mazingira haya. Kwa hiyo kwa sajili za ndani ya uwanja plus technical bench, kwangu mimi naamini msimu unaofuata tutaishuhudia Singida Black Stars ambayo watu wengi walitamani kuishuhudia msimu uliopita, lakini kutokana na changamoto ndogo ndogo tukashindwa kufika pale. Msimu unaokuja tutakuwa tuna timu ambayo italeta ushindani mkubwa.
Na Geoff Master, nyie mashabiki wa Yanga mmepokeaje kumuona nyota wenu akiwa katika kikosi cha Singida Black Stars? Ama yale yasemwayo yapo familia?
Hamna. Of course Khalid Aucho ni mtu ambaye anatafuta maisha, ni kama mimi tu. Kwa hiyo kutoka Yanga kwenda Singida na haya maneno yake alikuwa amesema ni binadamu tu ya kusema, kwa sababu fedha inapokuja ni matamanio. Labda amemwekea dau zuri, na akiangalia Singida kweli ni timu kubwa ambayo inashiriki mwakani itakuwa inashiriki Cup, ni kwamba inauza timu ambayo inaenda kuseja nje nini.
Confederation Cup.
Kwa hiyo ameangalia Gamondi, ameishi naye vizuri. Yaani kuna kitu ambacho naamini Khalid Aucho kwenda kucheza Singida kuna kitu kimevutia. Kuna wachezaji wenye quality, kuna sasa hivi anajitangaza timu inacheza shirikisho. Kwa hiyo wamewekea dau zuri. Kwa hiyo huwezi ukata hela kwamba kisa kwa sababu ulitoka kwenye umo kazungumza kwamba mimi sitochezea Yanga wakati watu wamekuja na kibunda. Hata kama ingekuwa ni mimi natafuta maisha, mimi nafanya kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo kwake mimi kucheza Singida, mimi kama shabiki wa Yanga, of course safi kabisa, kwa sababu anatafuta maisha, bado hajamaliza maisha yake, hajastaafu mpira. Kwa hiyo ni vizuri tu aende kuipambania timu yake na aweze kufika kwenye malengo ambayo wanahitaji wao. Mimi kama mimi naona ni moja hapo, ni moja hapo ya mpira.
Hajakuuma.
Hajaniuma kwa sababu Khalid Aucho mimi nimempa thank you mimi mwenyewe.
Umempa thank you mwenyewe.
Yani labda kama ningekuwa kwamba wao wamekuja kusajili, kuninyang'anya tukagombania, roho ingeniuma.
Angeenda Simba.
Ingeniuma sana.
Okay.
Yaani ningeniuma sana mpaka sasa hivi, yani ningeniuma na ningemlaumu sana.
Sasa umemwacha, kwani kuume?
Ila kwa sababu kaenda Singida haina shida.
Na ndio maana watu wanasema familia, kwa sababu kama mchezaji mzuri kwa nini inakuwauma sana kwenda Simba lakini Singida iwaumi?
Yaani mimi, yani hata sasa hivi ukisema Kibwana katoka kaenda Simba haunkane. Hata Niyonzima ambayo sisi tulimwacha, hata sasa hivi nikisikia anacheza Simba, leo mimi itaniuma. Yaani hata kama mchezaji anaanzia benchi acheze Yanga, akienda Simba inaniuma, lakini akienda timu nyingine mimi nafurahi.
Okay.
Kwa hiyo Khalid Aucho sisi tulimpa thank you wenyewe. Tukasema kaka umecheza vizuri, umetupa mafanikio bwana, unakuendako uende salama. Yeye ndo akatoka sasa kuzungumza akasemaje, mimi Yanga vitu nilivyoifanyia na mafanikio niliyoyatoa, mimi sitoweza kucheza timu yoyote Tanzania hapa. Lakini huko alikoenda akashawishika na fedha, na yeye anafanya kazi na familia. Akabidi kwa sababu haja hapa kwa Mungu kwamba nikienda sehemu nipigwe radi au nifanyeje. Mimi naenda kufanya mimi kazi, umeona bwana.
Okay.
Lakini kama eti angeenda Simba, mimi mwenyewe binafsi ingeniuma japokuwa nilimpa thank you. Yaani hata sasa hivi hapa ningesikia kwamba kaenda Simba, yaani mpaka sasa hivi hapa ningekuwa nalia. Lakini kama kaenda Singida haina shida, acha atafute maisha.
Yaani angeenda Simba, Simba chozi lingekutoka.
So yeye ni shida kwa sababu mchezaji akitoka Simba kuja Yanga, wewe unaona Shabalala watu wanalia sasa hivi. Sasa hivi wanalia watu. Kumchukua Shabalala tu watu wengine hawakula. Kuna watu walimpigia simu, mwingine anakuambia mwanangu mpaka pressure. Sikuwaga na pressure, nimekuja na pressure. Shida nini? Akamwambia Zimbwe Junior, anaenda Yanga. Leo mimi inaniuma sana. Kwa hiyo hata sasa hivi Simba akimpa mtu mchezaji thank you akaja Yanga, kwao wenyewe itawauma. Yaani bora akacheze na Mungu, akacheze si wapi huku, lakini asiende Yanga hata kama alikuwa wamhitaji. Chama mwenyewe alikuwa anasema sio mchezaji mzuri sio nini, lakini kwenda Yanga ikawa ni shida. Kwa hiyo kwenda Singida kwangu mimi nimempa baraka zote. Akakibonde vizuri, wachukue na kombe la shirikisho.
Na umu ndani Tanzania, Khalid Aucho alikuwa akitajwa kwa maana ni kiungo mkabaji ambaye ni mwenye level za juu, kwa maana ukimreti katika namba yeye ndo alikuwa namba 1 hapa katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Ile Singida.
Ikatokea hadi Hamisa Abdurrahman na kuna siku alikuja kuchambua akasema hata Al Ahly wanatamani kuwa na mchezaji kama Khalid Aucho ndani ya kikosi chao, na ametua katika kikosi cha Singida Black Stars. Mnaona kwa maana mtapata shida kupata matokeo dhidi ya Singida kutokana na uwepo wa Khalid Aucho kwenda kuongeza nguvu katika kikosi hiko?
Of course, kwa sababu Khalid Aucho mimi binafsi Jofu Master kama Jofu Master, sizungumzi kishabiki. Khalid Aucho ni mchezaji alikuwa bado ni mzuri sana. Khalid Aucho kwenye kupoteza mipira ndio ulikuwa unaona Khalid Aucho anakuwa kama kuna kitu ambacho alikuwa anakimisi. Lakini akishika dimba la kati Khalid Aucho, kweli vunja kuni pale, mimi naamini naenda kupata ushindani mkubwa sana na ninapenda kwa sababu tunapoenda kukutana na timu kama ile, ni vizuri inatupa challenge, yani inakuwa inaonekana sasa Yanga anapata matokeo lakini anapata kwa ugumu, Simba anapata matokeo lakini anapata kwa ugumu.
Leo Jofu umenifurahisha sana.
Lakini
Jofu, ukitoka hapa utapata supu kutoka kwangu.
supu nitapata. Yanga mia.
Kutoka kwangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo Khalid Aucho sio sisi tu.
Ndio.
Yaani anaenda kuzipa timu zote ugumu mkubwa sana kwa sababu Khalid Aucho, na naamini hilo pendekezo ni la Gamondi. Yani hilo ni pendekezo la Gamondi kumchukua Khalid Aucho akacheze pale. Na utaniambia kwenye timu ambayo itakuja kupata mafanikio hata kimataifa wanavyocheza, Khalid Aucho ataisaidia timu kwa sababu ameenda kukutana na watu ambao anazungukwa na watu yani wanaojua mpira. Kwa anaenda kwenda kuongezea vitu vyake vidogo vidogo na kumaliza. Lakini Khalid Aucho mimi binafsi sio mchezaji mbaya. Siwezi kuzungumza pembeni, mimi naongea ukweli. Khalid Aucho bado alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kukusaidia timu yako inachohitaji ukaweza kuipata.
Na Nsajigwa, katika ushindani msimu jana tumeona Singida Black Stars wakitoa ushindani katika ligi kuu sambamba pia CRDB Federation Cup mpaka wanakwenda kucheza fainali na Young Africans. Mambo yalikuwa magumu pale katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Twende tukaitazame mchango wa Khalid Aucho katika kikosi cha kwa maana kikosi cha Singida Black Stars na namna ambavyo ligi itakuwa na ushindani kutokana na usajili huu ambao Singida wameweza kufanya.
Ya Singida kuleta ushindani wa ligi angeshaleta tangu msimu uliopita, ingekuwa na uhitaji wa kuleta ushindani.
Okay.
Yes, ingekuwa inahitaji kushindana tangu msimu angeshashindana. Lakini Singida hapo tayari kwa ajili ya kushindana. Yes, na ndio maana wachezaji wao wengi ambao ni wazuri huwa hawadumu, wanaondoka, na imekuwa ni kazi rahisi na kuwachukua Singida. Inafika wakati paka wanasema hadharani kwamba yule tumempa bure. Yaani sasa kama wewe upo tayari kushindana, unapata wachezaji bure ambao unashindana nao. Kwa hiyo Singida hapo tayari kwa ajili ya kushindana. Na Khalid Aucho anakuja eneo ambalo msimu uliopita pia Singida alikuwa hawana shida. Kumbuka mzunguko wa kwanza Begu alicheza pale vizuri tu. Mzunguko wa pili akarejea Morris Chuku. Kwa hiyo lile eneo sio kwamba Singida alikuwa na shida kwa kiasi kwamba Khalid Aucho aenda labda kuziba pengo la mtu au kuongeza ubora ambao ulikuwa haupo msimu uliopita. Hapana, labda anaweza kaongeza experience na sifa tofauti ambayo ipo nao yeye tofauti na tena ambao walikuwepo. Kwa hiyo ni issue ya kushindana. Kile ambacho mlikiona msimu uliopita kwa Singida Black Stars, mimi sio mtabiri, lakini kitabaki vile vile. As long as bado viongozi wa Singida ni wale wale na hata ambitions zao, malengo yao bado ni yale yale. Inawezekana hata huyu Khalid Aucho yeye kwenda Singida, usishangae watu wa Yanga wanakuambia hajaumia. Kwa sababu dirisha dogo hapa tena karejea tena Yanga, ndipo mambo yataenda vibaya. Kwa sababu ipo kwenye eneo ambalo Yanga ukimhitaji muda wowote unaweza kumpata tena kiurahisi tu.
Okay.
Kwa hiyo si issue ya kwamba hii sajili ambayo Singida umeifanya inaenda kuongeza ushindani. Siku ambayo ushindani kwenye ligi ya Tanzania utaongezeka ni pale ambapo utapata timu ambazo zipo tayari kwa ajili ya kushindana. Lakini tukiwa na timu ambazo zimekuwa kila siku zikituhumiwa zipo kwa ajili ya kufanya mtu fulani awe imara, huwezi kupata ushindani. Yaani unakuwa na timu A ambayo unategemea ndio itoe ushindani, lakini ukifuatilia unakuta hiyo timu pia inatuhumiwa kwamba ipo hapa kwa ajili ya kumfanya mtu fulani awe imara. Sasa hiyo timu haiwezi kushindana.
Kwa hiyo wao wataenda kuweka ushindani kwa wengine zaidi kuliko ambavyo kwa bingwa mtetezi.
Yaani wao hawawezi kushindana kwenye ligi kwa sababu hata kama wakimwachia bingwa mtetezi, wakipambana na huyu.
Lakini mwaka jana walikuwa wameenda toe to toe dhidi ya kikosi cha Azam FC.
Sasa Azam alikuwa nafasi ya ngapi?
Na Simba alipigwa kwenye mechi ya FA.
Azam alikuwa nafasi ya 3, si ndio?
Ndio.
Singida nafasi ya 4. Kwa hiyo akimkazia mechi moja Simba, akimkazia mechi moja Azam, hapo ndo tayari anaweza kuwa bingwa. Hauwezi kuwa bingwa kushinda mechi miwili. Lazima huo ushindane na watu wote. Na moja ya sifa ya wewe kuwa bingwa,
Yani Singida ili ionekane ni mshindani unataka ifunge Young Africa.
washindane na timu zote ambazo zipo kwenye ligi.
Okay.
Yaani huwezi ukawa bingwa kama wale ambao wanashindana kwenye bingwa, mmoja wapo anakutumia wewe ili kufanya yao imara.
Lakini Nsajigwa, hii hapa sote tutakubaliana, moja kati ya mechi ambayo watu wanamsifia sana Pacome ni mechi ya dhidi ya Singida Black Stars kwa goli alilofunga.
Haiwezekani hata siku moja. Mimi sizungumzie masuala ya uwanjani.
Kwa hiyo ile mechi ambayo tulitoa ushindani, ule ushindani sasa ndio ushindani wenyewe Nsajigwa.
Ngoja kwanza akanda. Mimi sizungumzie mambo ambayo yanatokea uwanjani. Yaani ujue wakati mwingine yani wewe kumnufaisha mtu wa imara si mpaka umwachie uwanjani. Azam si anataja kwamba yeye na Simba wana familia vitu vingine kama hivyo. Kwani uwanjani wao wanaachiana? Wote wanazungumzia mazingira nje ya uwanja. Yeye inakuwaje wewe kocha kirahisi tu mtu amchukua asubuhi, alafu unasema umeshtushwa, baadaye kesi kimya. Kimya.
Fedha.
Na ukifuatilia hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Yanga walituwini kwenye fedha.
Kinakuja kitu kingine, mchezaji anatoka yule Mwenda anatoka huku anaenda Yanga, unaambiwa kwa mkopo, baada muda unaambia ni biashara imeshafanyika. Ukifuatilia hakuna biashara yoyote iliyofanyika.
Una uhakika Nsajigwa, una uhakika?
Haya, Mwenda alifanyika biashara Nsajigwa.
Inakuja issue ya Jonathan Sowah. Huku unaambiwa tumewapa bure. Hao unawapa bure ndio wale ambao unashindana nao kwenye ligi. Wewe unawezaje kushinda kama wachezaji unawapa bure?